Ndio, tuna share nawe kuhusu maisha halisi ya kweli ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu nasi tunawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Emmanuel. Jana tulianza pamoja na leo basi tusoge mbele zaidi. Emmanuel anatueleza haya. Emmanuel anasema ni mazungumzo kati ya mimi pamoja na mama yangu. Mama yangu ananieleza kwa habari ya mwanamke anayempenda. Familia yao ina matatizo ya macho. Eti akisema hata babake pia alikuwa akiumwa macho. Yaani wanasumbuliwa na upofu. Nikamuuliza mama, kwani kuvaa miwani kuna maanisha kwamba huyo mtu ni kipofu? Hapana, mtu huvaa miwani ya macho kwa sababu mbalimbali, lakini sio kwamba anaweza akawa haoni kabisa. Na yule ambaye haoni kabisa ana sababu gani ya kuvaa miwani? Maana haoni kabisa. Mama aliniambia hivi ndivyo navyoweza kukwambia. Huyu ni mamangu, ni mamangu mzazi. Namjua mamangu, ni mama mwenye hekima, ni mama mwenye upendo, na amenilea, namfahamu vizuri. Nilihisi kama kuna kitu hakiko sawa. Emmanuel anasema tulipomaliza mazungumzo kati ya mimi na mama, mazungumzo ambayo sikuelewa hasa kiini nini mama anataka kusema, nilipata nafasi ya kuzungumza na babangu. Nilimwambia baba, baba, kuna kitu mama ananiambia, mbona mimi sielewi? Nakumbuka siku hii baba aliniambia kuna haja ya kuzungumza. Nilimwambia ndiyo baba. Tuliketi mimi pamoja na baba. Baba akaniambia, nikwambie mwanangu, kuna kitu hakiko sawa. Nimekuwa nikikaa nikiamini kama naweza nikapambana na hili jambo mwenyewe, lakini kadri muda unasogea naona kama tatizo linazidi kuwa kubwa zaidi kwa mamako. Nilimwambia kuna nini? Baba akaniambia sijajua mamako hii hali ilianza kumpata lini, lakini nakumbuka siku moja tulienda kwenye kikao cha familia, na hiki ni kikao cha familia kwa upande wa baba. Kwa hiyo walikaa kama ukoo, na mama akawa ni sehemu ya familia kwa sababu yeye ni mke, kwa hiyo naye alikuwepo kwenye hicho kikao. Sasa mama, kumekuwa na minong'ono ya hapa na pale, migogoro migogoro kati ya yeye pamoja na wifi zake. Ni mambo tu ya zamani zamani ambayo hata sio ya maana sana. Lakini ninavyosikia kwenye kile kikao ambacho kilikuwa kina malengo ya kufanya familia iendelee kuwa na umoja, mama akanyosha mkono na yeye akataka kuchangia. Maneno aliyoyazungumza mama katika hicho kikao kilimfanya kila mtu aliyekuwa kwenye kikao akabaki anashangaa, kwa sababu mama alisema tunazungumza kuhusu umoja, tunazungumza kuhusu upendo. Upendo unawezaje kujengwa na sisi na kati sisi tupo katika kuumizana? Nasikia mama alisimama na kuzungumza mbele watu wengine, watu wazima zaidi, wazee wenye hekima, bila kujali lolote, akisema tunazungumza kuhusu upendo gani? Kutwa hapa tupo kuumizana, huyu kamuumiza huyu, huyu kamuumiza huyu. Kwa nini tusizungumze matatizo yaliyopo kabla hatujazungumza habari ya upendo? Kwa nini tupake rangi familia kana kwamba kila kitu kiko sawa, tuzidi kuijenga katika upendo, na wakati mambo yameharibika, hakuna upendo, hakuna umoja, ni unyama na ukatili tu tunaofanyiana. Baba ananieleza hata yeye alishtuka kwa sababu hayo ni mambo ambayo hata hawakuyazungumza. Na mama akawatuhumu baadhi ya familia kwa upande wa baba kwamba ndio ambao wanaharibu familia na ndio ambao wanachezea baadhi ya watoto katika familia. Yani hasa akihusisha kuna wachawi ndani ya familia kwa upande wa baba. Na baba anasema yani ili jambo lilikuwa kubwa na zito la kuogopesha. Baba ananiambia mamako alienda mbali zaidi, unajua mpaka akamtaja wifi yake kwamba ni mchawi, tena mbele ya watu, kitu ambacho ndugu yangu aliumia sana. Baba anasema sikujua mamako ampatwa na nini, kwa sababu hizo sio tabia zake. Lakini tangu hapo nilizidi kuona mamako kila mtu aliye mbele yake anamzungumzia ubaya. Yani kila mtu anamzungumzia ni mbaya, yeye sio mtu mzuri. Amegombana na marafiki zake wote akiwatuhumu sio marafiki wazuri, ni marafiki wabaya. Sasa Siku za mwanzo nilihisi labda kuna mtu anamjaza maneno. Fulani ni mbaya, fulani ni mbaya, ndio maana anayabeba hayo maneno kwa sababu yamemjaa ndani yake, lakini nikagundua huenda kukawa kuna tatizo. Kwa hiyo mwanangu, nikwambie na nikusii tena, mama yako hayuko sawa. Hayuko sawa. Nikamwambia baba, yani anaweza akawa na shida gani? Akasema nilipata nafasi ya kuzungumza, akamtaja mzee mmoja, akasema labda huenda amepata kitu kibaya ambacho kinaweza kikawa kinahitaji msaada. Sasa mama yeye alizungumza kwa namna ya tiba za jadi, yani tiba kama za asili ambazo labda zinaweza zikamsaidia mama, labda amekutana na upepo fulani ambao sio upepo mzuri, ambao unamfanya yeye kila mtu amuone mbaya. Kwa hiyo usije ukagombana na kila mtu mwanangu. Mimi mwanzo nilikuwa naona kama mama yako anahoja katika anachokisema, lakini haiwezekani kila mtu akawa mbaya. Kuna shida hapa. Ima anasema basi tulijadili hayo na baba, na mimi nikamwambia baba, mimi naona swala kubwa na la msingi, kama tunahisi mama anaweza akawa na shida kidogo, kuliko kwenda kwenye mambo ya tiba sijui za jadi sijui nani akaangalie, kwa nini tusimpeleke mama hospitali? Akasema hawezi kukubali kwa sababu mamako ninamwambia anaona kama mimi ndo ninaweza nikawa na shida, lakini yeye hana shida, kwa sababu ananiambia yeye vitu anaona ambavyo mimi sioni, na anasema huo sio ugonjwa. Yeye anasema hicho ni kipawa ambacho Mungu amempa. Kwa sasa hivi yeye anaona kila adui mbele yake. Sasa hawezi kukubali kwenda hospitali kwa sababu haamini kama ana tatizo. Emmanuel anasema basi moja kwa moja na mimi katika hali ya kawaida nikasema kuna haja ya kufanya kitu kwa mama. Kuna haja ya kufanya kitu kwa mama. Sijajua mzizi wa hili tatizo ni nini, lakini anahitaji msaada. Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja hapa nyumbani kwa ajili ya kuona familia yangu, kupata nafasi ya kuzungumza nao. Basi ilinibidi niongeze siku zaidi kwa ajili ya kumwangalia mama. Mama ni mzima, ukimwona ana afya njema, yani amekaa hapa anakula vizuri, sio kwamba ana shida yote kiafya, ila kama kwenye akili kama kuna shida fulani imempata ambayo ndo bado tunazidi kujiuliza na tupate suluhisho nini kinachomsumbua. Mimi nilipata nafasi ya kuzungumza na daktari wa masuala ya afya ya akili. Nilimueleza kiundani sana. Aliniambia anaweza akawa anahitaji uchunguzi zaidi. Kwa hiyo kumchukua kumpeleka hospitali ni jambo la msingi zaidi. Nilipata nafasi ya kuzungumza na mama tena, na nilimwambia mama, nieleze au maadui ambao unawaona wewe. Kwa sababu hiyo ni sentensi alimueleza baba. Mimi ananiambia tu huyu sio mtu mzuri. Huyu sio mtu mzuri, nakwambia mwanangu utajuta kwenye maisha yako, huyu sio mtu mzuri. Lakini haniambii kiundani zaidi. Lakini naona mme wake anamueleza kiundani zaidi. Mama, nieleze watu wabaya wewe unawaonaje? Mama akaniambia, mwanangu, ni vitu vya kutisha. Yaani unakuwa na mtu wako wa karibu, unasema huyu ni ndugu yangu, tunapika hapo na kupakua, lakini ndio kumbe adui yako. Nikamwambia ndio mama. Nakwambia. Akamtaja wifi yake ambaye yule alimtaja pia kwenye mambo yale ya kikao. Akasema kwa mfano yule unamuonaje? Angalia anavyoongea kwa hekima. Si ni mtu unamuona mwema kabisa, lakini ni mbaya, ni mbaya, afai hata kidogo. Nikamwambia ndio mama. Wewe unamuonaje? Akasema siku hizi nawaona. Siku hizi nawaona wabaya wangu wote nawaona. Yaani nimekuja kujigundua sina rafiki hata moja. Yaani sina rafiki hata moja mwanangu. Na mimi hapa nimemuomba Mungu anipe neema niwaone adui wa watoto wangu. Nilimuomba Mungu kabisa nionyeshe adui wa watoto wangu. Yaani nakwambia Mungu hakuchelewa. Hakuchelewa kabisa. Akanionyesha adui wa watoto wangu. Nikamuona anamtaja jirani yake, rafiki yake ambaye amedumu naye kwenye urafiki kwa miaka mingi. Nikasema unajua kumbe mama kuanza kuniambia kwamba huyu Rosie hii sio familia nzuri. Nikijiuliza kwa nini mama ameanza kuzungumza hizi hoja? Ina maana hivyo ni vitu ambavyo mama vimeanza kumtokea. Katika mazingira ambayo yeye ndo anajua lakini sisi hatujui.
Ndio. Naendelea kumdadisi kwa sababu yule daktari aliniambia pata nafasi ya kuzungumza naye, kuna kitu unaweza ukakigundua. Kuna kitu unaweza ukakigundua. Nikamwambia ndio. Kwa hiyo niko na msikiliza sana mama kwa makini kwa kila sentensi anayoisema. Sasa hivi kumshawishi mama kumpeleka hospitali sio kitu rahisi. Yaani upepo wa kumpeleka hospitali hapa sio kitu rahisi. Nilimwambia mama, sawa, nani waga unazungumza naye haya mambo? Yaani mtu ambaye unazungumza naye haya mambo, kuhusu mtu mbaya ukimuona wewe waga unamueleza nani? Mama akaniambia hivi, nakwambia sina mwambia mchungaji wangu. Nikamwambia ehe, na ukishamwambia mchungaji wako, kwa sababu aliniambia nitaanza kuona wabaya wangu. Nikamwambia mama, huyo ni mchungaji wa wapi? Yaani nielekeze, huyo ni mchungaji wa wapi? Akasema mwanangu, katika maisha hivi tunaishi, tunahitaji maombi, si ndio? Nikamwambia ndio mama, kabisa tunahitaji maombi, na mama najua wewe unaniombea, lakini mimi na wewe mama kuna mahali waga tunaabudu, huko nimekuwa na kumjua Mungu hapo. Je, ni mchungaji gani pale kanisani? Kwa sababu hapa nyumbani sisi tuna mahali tunaabudu, yani sisi kama familia. Pale kanisani anamzungumzia ni mchungaji gani? Labda mimi simjui, labda ni mgeni. Mama akaniambia na mtu alinipeleka sehemu ndio akaniambia mimi sina macho ya kuona, atanipa uwezo wa kuanza kuona. Sasa kwa namna nazungumza na mama napata picha. Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mama? Nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya mama? Nilipata nafasi ya kuzungumza na baba, nikamwambia baba, kwani huyu mama anaendaga wapi kusali? Anaenda wapi siku hizi? Anaenda kusali mahali ambako tunasali siku zote au wapi anaenda kusali? Baba akaniambia, mama yako bwana ni muda tu, kuna maombi waga anataka kuomba. Unajua unaendaga hadi sijui unaendaga mlimani. Yaani ana ratiba zake mimi sizielewagi, kwani kuna nini? Nikamwambia baba, mahali ambako mama anaenda pengine chanzo kimeanzia huko. Chanzo kimeanzia huko. Tuna haja ya kuweza kufuatilia. Tulizungumza hivyo mimi pamoja na baba, na baba akasema yani kuna doti naanza kuziunganisha, kama kuna kitu nahisi sikuweza kukijua, kuna kitu kweli huenda mama yako kimempata. Labda kuna vitu ameambiwa au kuna vitu ambavyo sasa hivi anaviona katika mazingira fulani. Kwa hiyo moja kwa moja tulipata picha. Kwa hiyo kauli ambazo mama alikuwa akizizungumza, mitazamo mama ambayo alikuwa akiitaja, mimi kwangu niliona kama ni vitu ambavyo vinatamkwa na mama kwa sababu kuna tatizo. Kwa hiyo hata chuki ambazo mama amekuwa akizifanya kwa mamake na Rozi, sio kwa wifi yake, sio nani mbaya, sio nani mbaya, kwa sababu hakuwa mbaya mamake na Rozi peke yake. Kuna wengi marafiki zake ambao ameachana nao. Anasema yeye hanaga rafiki kwa sababu aligundua baada ya kuanza kuona kwamba wote ni wabaya. Ndio. Siku njema ni leo msikilizaji. Nami niko hapa katika No Filter Jahazi Chini kupe kisa hiki cha ajabu cha kujifunza mambo mengi kuhusu maisha. Akiendelea kutujuza haya, Emmanuel anasema ajabu na kushangaza. Ajabu na kushangaza. Najiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Lakini mimi napaswa kurejea kazini ili niendelee na majukumu yangu ya kazi. Tulipata nafasi ya kuzungumza na Rose, nakumbuka. Rose aliniambia kuna haja ya kufuatilia. Ameambiwa nini huko? Na kwa nini anaanza kuona vitu visivyoeleweka? Basi tulijadili na tukaona zaidi mama anahitaji msaada. Kuna majukumu ambayo mimi pamoja na baba tulipeana, lakini mimi kiu yangu natamani kumleta mama jijini Dar es Salaam. Kama kuna matibabu ya kihospitali afanyiwe, na kama kuna hali yoyote ya kimazingira ambayo ipo inamsumbua basi ipatiwe ufumbuzi. Lakini mimi si mshirika wa masuala ya kiganga, siamini sana, yani tena, yani kabisa, na naonaga ni vitu vya kipuuzi visivyokuwa na maana. Kwa hiyo naamini hospitali, naamini kama kuna namna nyingine ambayo mama anaweza kazungumza na wanasaikolojia na wakamsaidia kabisa. Emmanuel anasema nilimwacha mama na mimi nikarudi zangu moja kwa moja Dar es Salaam. Nimerudi Dar es Salaam nikaendelea na harakati zangu za maisha. Nipo katika mapambano makubwa sana. Wakati huu pia nikizidi kuwasiliana na mpenzi wangu Rose.
Anaendeleaje na nini kinaendelea. Zaidi ninazidi kumpromise ahadi niliyompa, tutakamilisha. Ngoja tushughulikie kwanza issue ya mama. Ehe, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanapinga sana mahusiano yetu ni mama, ambaye mwanzo hakuwa anapinga, alikuwa na amani na mahusiano yetu. Labda hii iliyompata katika kuchukia watu, kuona kila mtu mbaya, labda ndo chanzo cha hicho kinachomsumbua. Tujipe muda. Nakumbuka nikiwa niko huko kazini, baba alinipigia simu. Baba akaniambia, huwezi amini mwanangu. Nikamwambia ni nini? Nakwambia nimetoka, nimeenda kwenye mihangaiko hapa nyumbani, mama yako kaleta gari ndogo ya kubeba mizigo. Nikamwambia kwa nini? Yaani gari kwa ajili ya kufanya nini? Akaniambia huwezi amini, mama yako kaja kabeba kochi. Yaani kaacha kochi moja tu, kapakiza makochi kwenye gari. Nikamwambia anapeleka wapi? Anasema kwamba anaenda kuyauza. He? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini aende akauze kochi? Akasema anataka pesa kwa sababu ni muhimu sana, anatakiwa kwenda kupeleka kanisani. Hey, nikamwambia baba, serious? Yaani sijakuelewa. Yaani mama amechukua kochi hapo nyumbani anaenda kuziuza ili apate fedha akatoe sadaka. Hizo ni sadaka za aina gani mama? Hizo sadaka ni za aina gani baba? Akasema yani sielewi, huwezi amini. Yani kumbe kuna mafundisho ambayo mama yako anayapata ambayo ni kama yanaonyesha ishara kwamba duniani yeye ni mpitaji. Na hizi ndizo sentensi zake mwanangu, sasa hivi ndio tunazinoti. Yeye anasema duniani sio mahali pake pa kudumu, kwa nini ahangaikie mambo ya dunia? Namwambia baba, yani hali ya mama imezidi kuchange hivi. Anasema yeye mwanangu, kwa hiyo mmefikia wapi? Akasema kashaenda kuziuza. Yani kumbe alishaenda, yani mpaka anazipeleka, ishapata mteja, ameshaenda kuziuza. Na hizo pesa akazipeleka kanisani. Akiulizwa anasema ilikuwa ni muhimu kwa sababu hiyo ni sadaka ambayo hata Mungu alimsemesha kwamba ni lazima aitoe. Nikamwambia baba, kwa hiyo Mungu amemsemesha kwamba hiyo sadaka itoe ndo aje auze kochi? Akasema mwanangu, ukishangaa sisi wenyewe tunashangaa. Mimi simuelewi mamako. Simuelewi mamako kabisa. Dadako anazidi kufuatilia huko. Yani kumbe, yani watu kama mama yako wako wengi huko. Wako wengi huko. Unaambiwa watu mpaka wanauza vitu vyao. Kuna wengine wanauza mpaka mashamba. He, nikamwambia baba, huyo ni nani? Ni mchungaji. He, wanasema ni mchungaji. Nikamwambia mchungaji wa wapi? Hili ni kanisa gani? Umefuatilia ni kanisa linaitwaje? Baba akanitajia, akasema yani sijui hata makao yake makuu ni wapi, lakini ni kanisa lipo na lina washirika, wako wamejazana hapo wamama, wako wamejazana hapo vijana, wako wanaabudu hapo. Injili inayohubiriwa yani inaonekana ni ya safari ya kwenda mbinguni. Duniani hapa sio wakaaji. Wako wanaandaa maisha ya mbinguni. Halafu wanaamini kwamba kuna maisha bora zaidi ya haya ambao wanaishi sasa hivi. Wanaamini wana nyumba zao za thamani sana, yani nyumba za thamani ambazo wataenda kuziishi huko. Kwa hiyo wao kwa sasa hivi hawana sababu ya kuhangaikia dunia. Kwa hiyo kuna watu wameacha kazi, waliokuwa wanafanya kazi wameacha kazi. Kuna watu wamebeba vitu wanaamua kupeleka kanisani. Kuna watu wengine walikuwa wanafanya kazi wametoka kwenye kufanya kazi wameenda kufanya kazi kwa huyo mchungaji kama za usafi na vitu vingine. Ni vitu ambavyo unajua mimi nilivisikia, nataka nikwambie, ninasikia baba ananiambia, najiuliza maswali. Yaani na vinachekesha. Eti kwamba sisi duniani ni wapitaji. Kwa hiyo sio kama sisi ni wapitaji. Kwa hiyo hatutakiwi kuishi vizuri, kuishi kwenye nyumba nzuri. Kwa hiyo vitu vyote ni ubatili mtupu. Kwa hiyo tunatakiwa tuviuze, tumpelekee nani? Tumpelekee mchungaji. Hiki ni kitu gani hiki? Hiki ni kitu gani? Nani anamdanganya mamangu? Ni nani huyu anamdanganya mamangu? Nilijisikia uchungu sana. Kwa sababu elimu ya kidini yenye upotofu nimekuwa nikisikia. Mimi nimekuwa nikisikia. Kuna elimu ya dini ambayo inahubiriwa katika namna ambayo sio sahihi. Sikuwahi kuwaza kama inaweza ikakumba pia kwenye familia yangu na ikamkumba mamangu. Sasa sijajua alienda akiwa na uhitaji gani huko kwenda kumtafuta Mungu, Akakutana na hayo maswahiba, lakini mama yuko kwenye hiyo hali. Niliongea na dada. Dada alinieleza kiundani zaidi. Dada akaniambia nikwambie kuna tatizo kuliko unavyodhani. Hapa mimi nachowaza, tulizungumza na mzee, tumchukue mama ikiwezekana aje huko Dar es Salaam. Tumtoe kwanza kwenye huu upotofu ambao mama anao. Nikamwambia wewe ukimuuliza mama anakuambia nini? Anavyoniambia vinaeleweka. Kwani vinaeleweka? Hivi umesikia tu kwa habari ya kochi? Unaambiwa kwa kanisani aliambiwa agawe nguo, anabaki na nguo nyingi za nini? Hivi unajua mama, yani nguo tulizomnunulia, vitenge tulivyonunua, mama amekusanya nguo. Sasa hivi nikikwambia mama sijui ana nguo tatu, huwezi ukaniamini. Nikamwambia wewe, mimi sitaki kuamini. Yani anaambiwa kuhusu nini? Yani kwa nini ubaki na nguo nyingi? Yani kwa nini ubaki na nguo nyingi? Zilete. Kwa hiyo amebeba nguo, vitenge, nini, kila kitu mama kapeleka kanisani. Emmanuel anasema nisikie mimi nayoyazungumza hapa, kwa sababu ni ya familia yangu. Nataka nikwambie, ikimkuta mmoja kati ya familia, mwanafamilia wako, inaweza ikasumbua sana, ikasumbua sana, kwa sababu najiuliza hii ni aina gani? Huu ni ukichaa? Hiki ni kitu gani? Yani mtu anakuwa amepatwa na nini? Kwa mfano kama mama, kuna vitu anaona, yani anaona vitu ambavyo naona sisi wengine labda hatuoni, sijui ni katika imagination gani, lakini kama anaiona mbingu mpya, yani kauli zake anaona mbingu mpya na huko ni kuzuri kuliko hapa duniani. Kwa hiyo vitu vyote anaviona havina uzuri wowote, yani havina uzuri wowote. Nilisema kuna haja ya kupambana kumwokoa mamangu. Sijajua wengine ambao wako na familia na wao wanaumizwa kwa namna gani na injili potofu kama hii, kwa sababu mimi nimekuwa katika malezi ya kidini, naamini hii haiko sawa. Hii haiko sawa. Ndio tunajua duniani tumekuja, Mungu ametupa neema, tunaishi, tunaamini Mungu ametupa nafasi ya kuishi katika hii season. Wakati ukifika kila mtu ataondoka kwa majira yake, lakini wakati tunaishi, tunaishi hapa duniani. Lakini tunapoishi kusema kwamba yote ni ubatili, kwa hiyo tusijenge nyumba, tusifanye maendeleo, tulivyo navyo tuuze vyote. Sasa hii itakuwa ni dunia aina gani? Kwamba tunangoja sasa wakati ufike tunyakuliwe. Na huko tunakoenda kunyakuliwa ni kuzuri, tutakuta magorofa, tutakuta madhahabu yapo tu yamezagaa hapo, na sisi ndo tutakuwa viongozi wa juu zaidi. Mitazamo ya ajabu sana mamangu anayo, Mungu wangu. Lakini mimi kama kijana, kama mtoto wa kiume, nilisema dada, tupambane, tumlete mama Dar es Salaam. Tumlete mama Dar es Salaam. Anaweza akapata msaada zaidi. Emmanuel anasema basi hilo tulilipambania kwa mamangu. Tulipambania na dada alimleta mama Dar es Salaam. Mama amemleta, dada amemleta Dar es Salaam mama kwa mbinde. Yani ilikuwa ni shughuli. Yani ni shughuli. Ni shughuli nzito. Yani kuna imani ambayo mama ameijazwa. Mimi sielewi hawa watu wanatumia tekniki ipi. Sielewi, nasema jamani, kuna watu wanahitaji msaada kabisa. Hii tekniki ambayo wanaitumia ni sio rahisi ikikuingia kunasuka humo. Lakini namshukuru Mungu, mama alikuja. Emmanuel anasema mama alipokuja kwanza alilaani sana. Alilaani kwa sababu anasema kwanza Mungu mimi hakutaka nije nikanyage katika ardhi ya Dar es Salaam. Alikuwa anataka mpaka anipe kibali chake. Lakini nyinyi mmeforce. Hata mchungaji wangu hajanipa kibali cha kuja katika hii ardhi ya Dar es Salaam kabisa. Mama anasema hivyo. Mnawezaje kuharibu mipango ya Mungu? Yaani kwamba sisi kumleta tumeharibu mipango ya Mungu. Hey, hey, hey. Mama anataka tumrudishe. Tumrudishe mahali anakostahili. Na kuambia kwa usalama wako naomba mnirudishe. Lakini nilipata nafasi ya kumtuliza mama. Nikamwambia mama, unajua hatujakaa hivi. Na mimi mtoto wako ninaendelea vizuri. Nimekuita mama. Naambiwa zile nguo zote mama uligawa, ni sawa kuwagaia watu wasiojiweza na kuanza upya. Mama, nimekununulia vitenge vizuri.
Nimekununulia magauni mazuri, nimekununulia viatu pamoja na pochi, vyote vizuri. Utakapokuwa unarudi kule na kwenda kanisani, utaenda ukiwa na muonekano mpya na sadaka nzuri mama nimekuandalia, ambayo ukirudi kule kanisani utamshukuru Mungu kwa mengi ambayo ametutendea kwenye maisha yetu. Kiukweli moyo wangu unaugua kwa sababu nilivyozungumza hii sentensi, nilivyomuona mama vile amenipokelea kwa maneno, nilisema mamangu amepata shida ya akili kabisa. Yani namjua mamangu. Mama akaniambia eti kwa hiyo utanipa sadaka iliyonona, nitaenda pale madhabahuni na kumshuhudia Mungu, si ndio? Nikamwambia mama, ni kweli. Ni kweli kabisa. Akili mawazo yanamwaza yule mchungaji wao. Nilimwambia mama, huyu mchungaji ni mchungaji mzuri sana. Hivi ulikutana naye wapi? Akasema story ndefu mwanangu. Story ndefu, lakini namshukuru Mungu alinikutanisha na yule baba. Ninamshukuru Mungu alinikutanisha na yule baba kwa sababu hakutaka mimi niwe na mwisho mbaya. Mungu alitaka anifungulie niyaone nisiyoyaona, anipe kibali hiki ambacho mwanangu sasa hivi ninacho. Haya ni maneno aliyazungumza mama akiwa amekuja katika ardhi ya Dar es Salaam, na mimi niko hapa nataka nimsaidie mamangu kinachowezekana. Mimi naamini mambo ya imani yana usahihi wake. Kama kuna upotofu ambao mama ameupokea, basi mama apate msaada zaidi wa kujua iliyo kweli katika upande wa kiroho. Lakini kama ni swala la kimatibabu, niko hapa kwa ajili ya kumtibia mamangu na mwisho wa siku mamangu akae sawa. Haya anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Emmanuel. Kwa leo mimi niishie hapa.